Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Kumekuwa na ongezeko la wagonjwa wa akili huku wengine wakichukua hatua za kujiua kutokana na msongo wa mawazo. Shirika la Afya Duniani linasema kila baada ya sekunde 40 kuna mtu duniani anaondoa uhai wake. Taarifa za shirika hilo zinaonyesha kwa mwaka 2016 pekee yake idadi ya watu 3001 waliripotiwa kujitoa uhai na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya nne Afrika kwa wingi wa matukio ya watu kujiua. Kwa kuadhimisha siku ya afya ya akili duniani, taasisi ya Chota Busara kutoka kwa wazee wanawake limetembelea kijiji cha kurekebisha watu wenye ugonjwa wa akili kilichopo Temeke, Dar es Salaam ili kufanya usafi na kutoa msaada wa mahitaji kwa wagonjwa. Akizungumzia tatizo la afya ya akili nchini, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Rusika Tembele anaeleza haya.
Mimi naitwa Rustika Tembele, ni mkurugenzi mkuu kwenye taasisi inaitwa TAP Elder Women's Wisdom for Youth. In other words, Chota busara za kina mama wazee kwa ajili ya maendeleo ya vijana, kwa ajili ya vijana. Actually initially tulikuwa tumefikiria iwe kwa ajili ya maendeleo ya vijana, lakini baadaye as we were implementing tumeona kwamba busara, wisdom does not come only from elder people, it also comes from vijana. Lakini kwa nini tuko hapa? Naweza nikasema kwanza tulisoma model ya Zimbabwe. Zimbabwe alikuwa na train grandmothers ili waweze kutoa counseling kwa watu ambao wana mental issues, mental problems. They trained the grandmothers who are not non medical people, ni watu wa kawaida kabisa. Sasa tukasema Tanzania tunafanya nini? Kwa nini tusige ile model ya Zimbabwe ili na sisi tuwachukue hao kina mama wote tunaoona wamestaafu, walikuwa wanafanya kazi serikalini, wamestaafu, wamebaki tu nyumbani. But they got a lot of wisdom ambayo tulifikiria kwamba wanaweza wakaitoa ikasaidia. Then tukaomba ufadhili kutoka Hivos, tukasema tunataka kufanya mambo ya mental health. Kwa sababu baada ya kuona kwamba watu wengi mara unasikia huyu kajiua wivu wa mapenzi, huyu sio kajiua nini, huyu kajiua, tukasema tuandike proposal tuweze kupata pesa kwa ajili ya kufanya mental health, watu wasiweze kuendelea kujiua, sawa.
Naye ofisa tiba kazi wa kijiji hicho Dawson Muntara anaeleza jinsi wanavyowafundisha wagonjwa hao.
Tunachofanya sisi hapa tunafanya rehabilitation au tengamao kwa wagonjwa wa afya ya akili waweze kujifunza shughuli za kila siku kama kujisafi, kufanya uzalishaji na shughuli za burudani, ili waweze kurudia katika hali ya awali waliokuwa nayo kabla hawajapata hii hali, ili jamii iweze kuwakubali na waweze kuzaa matunda kwenye jamii, wawe productive, waweze kukubalika, waendelee shughuli zao za kila siku katika jamii, ili wasinyanyapaliwe wala kutengwa wala kunyimwa fursa. Mafunzo yamesaidia sana, maana wengine waliopitia hapa wameenda kule wamepata ujuzi kama kujifunza kazi za mikono, kutengeneza batiki, kutengeneza kama vikapu vya kuuza.
Maelezo kama hayo pia yametolewa na ofisa mifugo wa kituo hicho Beno Kalunga.
Mimi ni bwana mifugo, nimeajiriwa kwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na mimi hapa nipo kama mwezeshaji katika kijiji cha marekebisho ya akili Kikuruti. Kwa malengo au sema madhumuni ya mimi kuwa hapa ni kuwasaidia wagonjwa kujifunza mbinu mbalimbali za mifugo, ikiwepo namna gani ya kuwatunza mifugo na vitu gani vya kufuata ili kwamba mfugo uwe na tija. Kwa hiyo lengo ni kuwasaidia wagonjwa waweze kupata mafunzo ya mifugo ili wakiondoka hapa wanaweza kufanya shughuli zozote zile za mifugo na wakapata kipato.
Subscribe MCL Digital.